Wanawake wajasiriamali mkoani Mtwara wameendelea kuamini na kuridhishwa na elimu wazipatazo kupitia kongamano na semina mbalimbali wanazopatiwa na kudai kuwa zimeweza kuonyesha mabadiliko na mafanikio makubwa katika ufanyaji wa biashara zao.
Kwanza zamani semina kama hizi tulikuwa tupate kila mara, wala mafunzo haya tulikuwa hatuyapati. Kwa hiyo sasa hivi tunapopata mafunzo haya na semina mbalimbali na kila mara tunatoka kule kwenye changamoto tunakuja kwenye mafanikio.
Vingi nimejifunza kutoka kwenye semina zote ambazo zimepita, lakini sana sana kwa leo nimefurahi zaidi kwa sababu alikopo mkuu wa wilaya hapa Dastan Kyobya ametuambia mambo mengi ya kutufungua akili sisi kama wajasiriamali na kama wafanyabiashara. Ametuongezea nguvu ya kuthubutu zaidi katika changamoto zetu ambazo tunakutana nazo.
Lengo la kuanzisha hii mikutano, kwanza sisi kama wajasiriamali tutakuwa na fursa kubwa ya kuweza kutengeneza mtandao wa kufahamiana, lakini wa kufahamu kila mtu anafanya kitu gani.
Kwa upande wake, Fidea Bright, mkurugenzi wa taasisi inayotoa thamani kwa mwanamke, akaeleza lengo la mikutano hiyo.
Semina hii naweza nikasema ni semina ambazo ni mwendelezo wa zile ambazo tunazifanya na ule mwamko ambao tunaofanya kwa mkoa wa Mtwara, lakini pia ni mwendelezo wetu wa kuweka thamani ya mwanamke mjasiriamali. Tunafahamu taifa linaongozwa na wajasiriamali. Sisi ndio walipa kodi ambao tunasema kwamba ni waaminifu, kwa sababu tupo leo, tupo kesho na tupo kesho kutwa. Kwa hiyo tunatumaini kwamba tunaenda kuweka mabadiliko ya tofauti sana, na ni mwendelezo wetu ambao tutakutana tena kila mwisho wa mwezi tukijua kama mkoa Mheshimiwa Rais ametuandalia nini, lakini pia tukiweza kujua fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye mkoa wetu kwa ajili ya kuweza kuinua wanawake.
Akifungua mkutano huo, mkuu wa wilaya ya Mtwara amewaasa wajasiriamali hao kutumia fursa zilizopo mkoani Mtwara.
Hasa uwekezaji mkubwa ambao unafungua njia kubwa za biashara. Nimezungumzia uwepo wa bandari ya Mtwara, uwanja wa ndege, barabara pamoja na hospitali ya kanda ya kusini, lakini mikakati iliyopo katika manispaa kuhakikisha kwamba Mtwara inafunguka katika sehemu mbalimbali, ikiwemo mazingira mazuri ya biashara ambayo tunaendelea kuyatengeneza, ikiwepo kuwapanga wamachinga vizuri. Kwa hiyo nimesisitiza umoja ndani ya kina mama wafanyabiashara hawa na kuwasisitiza biashara zao waziongeze thamani, biashara zao kupitia SIDO waweze kuzitangaza vizuri, lakini kuongeza mshikamano katika kufanya biashara katika manispaa hii.
Mikutano hiyo kwa wajasiriamali hao ni kuwajengea uwezo ili kukabiliana na fursa zinazojitokeza.